Mkirudi hewani kutoka wapi? Wajua nilichukua simu nikatoka nje kidogo, mlikuwa mnasema nini?
Si tulikuwa tumetoka.
Sijakubaliana na nyinyi bwana.
Ah, mwanangu si umekubali?
Haya ni mambo unakuta tu mmekwenda vikao.
Ehe.
Sasa wewe unapewa shilingi 2000, kila mmoja 2000 mbili.
Ehe.
Alafu kuna mahali kuna jina lako wewe ni kutia tu sahihi.
Ehe.
Ehe.
Kumbe ni 20,000.
Kwa hiyo jaribu kusema ile 20,000 ilikuwa 50.
Tuna wasiwasi sisi. Yaani nikisoma magazeti.
Ilitolewa 01.
Ngoja, nikisoma magazeti kama jana Taifa Leo, alafu naona shoka juu yao, alafu naona sura waziri.
Ehe. Eh.
Na
Tunapigiana simu hapa.
Eh, wewe ni aje?
Mshike mshike ba.
Inakuwaje?
Shegu vipi ba? Mgangane mgangane.
Eh, mwanangu vipi lakini?
Safi, nashukuru.
Kwani mlipochi paka maiki?
Kisa na maana wewe wasema mic transmitters wa.
Eh.
Airwaves zinapotea pia mlichukua. Wallahi ni watu wabaya sana.
Ah, watu wabaya sana.
Na hayo hutokea katika michezo.
Ehe.
Ala.
Kwa mfano nyinyi ni watani.
Ndio.
Naam.
Dabi lile.
Ndio.
Naam.
Ime Gor Mahia ama Leopards, Simba ama Yanga.
Ehe.
Naam.
Ehe.
Uliona juzi Inter Milan na AC Milan.
Ndio.
Naam.
Ile siku namkuta yule adui yako yuko chini, mpige hata 7 8 9. Piga ua.
Yaani mpige inavyowezekana.
Yaani ikumbukwe katika historia
Kwamba ulimpiga.
Kwamba Sababu ya katika kumbukumbu tu. Mimi juzi Arusha pale bwana. Pana mtu wa kike mzuri tu. Kaka nikavua juu. Nikapata na ringi hapa kwenye kitovu. Akivua hivi naona ana shanga kama 15,000.
Aha.
Sasa akivua sketi ana bukta ya Yanga ya Simba bro. Hapo ndio iliniudhi.
Na lakini aha, sasa unapiga kianga.
Mimi Yanga.
Si nimekwambia na ujuzi wa nyuma? Si nimekupa hiyo?
Yaani
Ameingia 18
Tineja
yule mtoto wa kike no, wajua nitawajie bwana mafanya michezo. Bwana mmoja mimi nasoma naye.
Ehe.
Nasoma naye chuoni.
Ndio.
Naam.
Kisa kama hiki chako.
Ehe.
Ehe.
Sasa anaambia bwana nilipata mtoto mmoja wa kike.
Ehe.
Naam.
Toka kabila fulani bwana.
Ehe.
Ehe.
Lakini wakati huo kumfanyika uchaguzi Kenya 2007.
Ndio. Naam.
Ulizua vurumai kidogo.
Ndio.
Unakumbuka?
Naam.
Kumbuka.
Sasa yeye akasalia mrengo wa baba.
Ehe.
Naam.
Na ule mtoto wa kike alikuwa mrengo wa Obako.
Ndio.
Sasa yeye alipompata ule mtoto, ule mtoto anamsifia mpaka leo
Ehe.
Ehe.
kwamba yule bwana shughuli nzuri. Lakini yule bwana wakati wa shughuli alikuwa kisasi kile cha uchaguzi.
Oh, cha kulipiza.
Sasa ndo haya yako ya Yanga na Simba. Yaani wewe unacheza kisimba Yanga.
Yeye alikuwa alipiza kisasi.
Cha siasa.
Alipiza kisasi tu, lakini
Alafu upate mtoto ni wa mlimani bwana. Utavunja mpaka mifupa. Wamemdhulumu sana mzee wetu.
Na hii miguu yetu ya hoki.
Ah, kauleni hakuna uzima hapo.
Hamna bwana.
Hakuna uzima bro.
Saa 1:45 AC Milan Newcastle.
Leo. Ehe.
Newcastle ni miongo miwili tangu wamecheza klabu bingwa bara Ulaya.
Ndio.
Naam.
Zama za Alan Shearer.
Ehe.
Bwana we, Shira.
Na sasa wanacheza na nani? AC Milan.
Naam.
Sasa AC Milan haya tunayazungumza imepigwa weekend 5-1 na Inter Milan. Ilikuwa Milan derby.
Ndio.
Naam.
Ndio nilikwambia ukimpata yule adui yako yuko chini piga ua. Ilipigwa na lilifungwa bao zuri kijana yule mtoto wa mzee Lilian Thuram.
Ndio.
Naam.
Piga bao zuri sana, wakawapiga 5-1. Sasa AC Milan wanaingia mchezoni wakiwa na hiyo hasira. Angalau Newcastle wanapumua.
Ndio.
Maana baada ya mechi 4 ligi kuu, mechi 5 angalau wameshinda 2.
Naam, walipoteza 3.
Weekend walipiga, walishinda Newcastle weekend walishinda.
Na unasema mechi 5.
Walikuwa wamepoteza mechi 3, sasa weekend walikuwa na pressure.
Ndio. Na walianza uzuri sana.
Walianza vizuri wakaipiga Brighton 5-1.
Ndio. Ndio.
Baada hapo waliteleza, nafikiri walipigwa na Liverpool, unakumbuka.
Naam.
Na naweza nikasema ni mapema bado. Ni mapema na usajili ni mzuri ameufanya.
Ndio.
Kuna kijana Tonali Muitalia mzuri sana amerejea kwao, maana alitoka AC Milan.
Muitaliano mzuri. Naam. Okay.
Akija hapa Newcastle.
Naam.
Alafu baadaye saa 4 ni PSG Borussia.
Mechi kubwa. Naam.
Majaliwa tutakuwepo, nimewasiliana na vijana wangu. Nimewatoa likizoni, vijana wanakuja.
Ala.
Papa Fred nimemtoa likizoni.
Nguvu kazi.
Lucky Eriano alikuwa amesafiri Dar es Salaam. Kuongeza nguvu za kazi.
Ala.
Nimemregesha.
Amerudi.
Uko shua ni nguvu za kazi ama alikuwa amekwenda kurogea mashabiki huko upande wa pili wa studio?
Ajuae Mola.
Manake ameenda daa tu.
Ameenda yeye.
Kume nini?
Wa Arusha pia tunaye hapa.
Lakini nitakwambia kitu, ukichimba kisima
Naam.
Ingia mwenyewe.
Wala.
nimemuonya. Wewe hujasema love potions unamtilia meo akupende zaidi, kumbe ndo atakuchukia zaidi.
Walai bwana.
Huwa inatokea hiyo.
Ama sasa ndo atashindwa kazi. Kwa hiyo nimemkataza kijana.
Awache Filifinyange peke yake akienda Arusha.
Haya mambo amwachie Bilimia. Mambo ya Arusha na nini amwachie hayo. Kwa hiyo ni usiku wa klabu bingwa bara Ulaya.
Naam.
Naam. Utakuwepo hapa live.
UEFA, ya live UEFA National Anthem tutazisikia. Alafu majali wa kesho ni Forbes Launch.
Ndio.
Mji wa Kitale, 95.5, Manchester United dhidi ya Bayern.
Naam. Ha.
Na United yani huu ndio wakati ambao United hushangaza wengi.
Unaionaje? Tutapigwa bado.
Kuna kipindi United haikupewa nafasi dhidi ya PSG na wakashinda ugenini wakati wa Mourinho na wakafuzu.
Ilikuwa vibaya ikapata na PSG. Kina Rashford wakashinda, nikashangaa. Bwana we. Walai.
Hivi hivi jinsi timu ilivyo taabani, Rashford pia ametukana tukana, anapoteza nafasi, Maguire na shida zake, lakini Rafael Varane anarudi.
Bwana. Kesho.
Kwa hivyo hivyo ndo mnajiconsole yani, eh?
Kwa hiyo itakuwa eh?
Hivyo ndo mnajiconsole.
No, these are facts, Bilimia. These are facts.
So like tomorrow but one tuangalie results kwamba Man U itapiga mtu.
Matokeo tutakuwa nayo. Yaani si kwamba nasema itapiga mtu. Nimesema ikiwa
Tumesema uwezo upo wa kupiga.
Inaweza.
na kama ulisoma kile kitabu cha The Burdens, walikuwa wanasema poverty is the best incentive to creativity. Ndio hali ya Man United sasa. Yaani kila mmoja hajawapa nafasi. Mpaka walikuwa wanafanya utani jana kwamba United wametuma ujumbe kule Ujerumani. Wamesema hatuji sisi.
Nyinyi chukueni ushindi, tosha tosha.
Chukueni ushindi na mabao yenu matatu. Ushaona zile trolls zile kuwachokoza.
Ndio.
Kwa hiyo mpira wa kabumbu kama South Sudan alikuja hapa na hatukumpa nafasi.
Naam. Hauna adabu. Na kafunga Kenya. Bwana we.
Na asema haya makusudi manake pia nani wamesafiri baada ya Shujaa kurejea, wamefuzu Olimpiki, wamepokelewa na waziri.
Ndio. Albanas Kiswili alifika.
Yule si mwanahabari.
Unasema a quack masquerading as a journalist.
Yule ni mwanasesere. Na yeyote alomfanyia usaili na usajili Albanas
Huyo ndio yupi huyo?
Ajirudi.
amedhulumu kampuni. The boy cannot get a simple interview. Kwenda tu uwanja wa ndege kuwapokea Shujaa, na kisha kulikuwa na chai ya waziri kwa vijana,
Naam.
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 alafu akaenda, wajua sasa uzinduzi wa vile viwanja vitafanywa renovation, Nyayo, Kasarani, kuna uwanja mwingine wa Talanta, kupata tu zile kauli.
Ndio. Nimeona. Ndio.
Naam.
Kijana hawezi, anatembea ni kama anasombwa na upepo. Namuona hapa anapita pita katika chumba cha habari.
Lakini kaka, wajua pia lazima mumfacilitate jamaa, msimuingilie tu.
Hii ni PSG sha.
Tufaseti.
Mumemfacilitate wadau.
Gari limekwenda kumchukua, anlala amezima simu.
Ehe.
Wewe niambie facilitation gani zaidi hapo? Na huko anajua ukienda utoki mkono mtupu.
Bwana we.
Lakini venye Zeno ja reflect akaona pumbavu mtupu.
Si, zake pia manake alikuwepo kwenye
Oh, alikuwepo. Akaona kumbe mwendelezo huu.
Basi kisirani ni yeye.